Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, anakule mtandao, tumekutana kama zote matuni kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Abby Chami. Abby Chami ameweza kuintroduce, ameweza kutambulisha EP yake ambayo inakuja muda si mrefu. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti video, ni ubunifu fulani hivi ameamua kuja nao baada ya kukaa na watu wakisema kwamba mara wewe kumbe ulikuwa unatungiwa nyimbo na Marioo, Marioo ndo amekufanya ukajulikana. Sasa imebidi aje na hii EP yake ambayo inatoka muda si mrefu, na amefanya introduction kidogo na nyimbo zake ambazo ziko tofauti. Kuna Falling in Love, kuna Nani, kuna Bata, kuna nyimbo kadha wa kadha ambazo ameweza kuziachia. Ameonyesha tu vionjo na amesema kwamba jamani, tuendelee kusubiri time itakuja, ikifika basi mambo yatakuwa mazuri zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo video na ni kionjo akionyesha kwamba ninakuja. Sasa Idris Sultani alikuwa mtu wa kwanza kuja kucomment baada ya dada kuwa ameposti hiyo video. Yeye alikuja kusema kwamba basi ungefanya na bonus track iitwe Pau kwa Paka wa, lakini akimaanisha kwamba pau kwa pakawa, lakini amekuja akatenganisha yale maneno na akionyesha kabisa ni kama vile kidongo kwenda kwa mwanadada Paula, akisema kwamba pau kwa paka wa, akiwa kafunga semi akisema kwamba umalize kabisa fujo zako. Huyu hapa Abby Chami akamwambia kwamba pau kwa paka wa dash dash featuring Idris Sultani coming soon, alafu akacheka. Wewe kwamba Idris acha kuchonganisha watu, ukipigwa skombei msamaha. Kwamba Idris, wale wa mama na mtoto wanashare dudu la yuyu matapeli, mama na mtoto wanatembea uchi wako, wanatafuta udangaji tu. Una kitu utafika mbali Idrisi. Kwa hiyo unataka kuchonganisha mtoto wa watu apigane, si ndio? Wasema pau pakawa pakawa, paukwa pakawa, si ndio? Unamaanisha hivyo. Nakupenda sana mdogo wangu Abby Chami, songa mbele uwe mfano, bati epuka tu skendo za kijinga. Wasema paukwa pakawa na Marioo na Kajala, sijataja mtu mimi huu. Wasema unamaanisha ni Paula na Kajala, si ndio? Haya bana, uchonganishi huu Idrisi sio vizuri. Wasema kwamba Abby Chami, wewe ni moto, usimfananishe na msanii yeyote. Show me talented female artist, I will wait. Jamani, huyu mtoto ni hatari. Wasi kwamba kuna namna sauti ya Abby Chami ni misili ya sauti ya vinubi vya Wagalatia, yaani ana sauti ya ndege wa mwituni, ukimsikiliza mpaka moyo wako unatulia kabisa. Kusema da, unataka umchanganye brown skin girl, so kwa hizi sifa ambazo unampatia. Mimi sijasema ukweli, ni Beyonce mtupu huyu dada. Kumbe pia wewe umeona ana sauti tamu hadi raha, ukimsikiliza unapata burudani kumsikia mno. Ana sauti ya chombezo kama anakunongoneza hivi. Wasikwamba sauti moja tamu sana huyu mtoto. Kama sauti ingekuwa na raza basi Abby Chami sauti yake ingekuwa na raza ya vanila. Yuko vizuri sana huyu mtoto, tumpe maua yake ingali bado yupo hapa duniani. Wasema no, huu ni ukweli mzuri, asifiwe tu, kuna namna fulani sauti yake ina taste amazing. Wasema jamani, ndo Wagalatia sasa. Vinubi vya Wagalatia unavijua? Wasema kwamba basi enzi za Biblia hivyo vinubi vya Wagalatia vilitumika sana sauti yake. Hakuna ala ya mziki inavifikia, ni zaidi ya zumari. Wasi kwamba cha msingi mziki ni mziki mzuri, swala la kuimba gospel au bongo flava ni maamuzi yake binafsi. All in all, hakuna ubaya Abby Chami kuimba kile anachokipenda, maana anakideliver good music always. Sisi hatuna mustakabali wa maisha yake, tumwache aishi na afanye kile anachokipenda na si kumpangia afanye kile watu wanakitaka. Huyu hapa Malkia Karen akisema kwamba Abby Chami, wasema kwamba step on your necks mama, suffocate us, tuchanganye kabisa, wewe uko vizuri. Wasema kwamba jamani, mtoto ni hatari, nisapotini na mimi jamani, natia huruma, mashavu yamenishuka, nimekurupuka nitadedi jamani, nishaanza kuongea mwenyewe kama chizi, nina watoto jamani, baba yao napambana, wakikua Waanze kuimba nani kama mama, au mnataka niwe mwizi wanichome moto nife? Wasa kwamba jamani, yangu ni namba 4 Corazon au 1 na Falling Love, nishaona zitakuwa ni za moto kabisa nyimbo hizi. I say, inaonekana mtoto umejipanga. Hongera sana kwa kutuletea new test. Idea ya kuintroduce imekaa kipekee sana, nice. Wasema binti yetu huyo, mtoto wa taifa, mtoto wa kufikia wa dada Mange Kimambi. Wasema kwamba hii imeenda Abbychami, imeenda kwelikweli. Wasema love you Toto, ubunifu wa hali ya juu sana. Wasema kwamba tano bora ya mwaka, hebu achia mzigo wa Abbychami, maana najua mzigo ni wa moto sana. This time wanaenda kukunyoshea mikono. Waliosema kwamba ulitegemea Marioo, nadhani sasa umekwenda kuwaziba midomo yao. Wasema kwamba I'm not ready for this, siko tayari kwa kupokea hiki kitu jamani. Amazing. Wasema kwamba juu, mbona kama vile huyu aliyeshirikishwa ni Rayvanny. Ikumbukwe kwenye baadhi ya Rayvanny Abbychami alimuwish as happy birthday Corazon. Wasema kwamba okay, acha tusubiri tuone. Wasema turudia mara mbili jamani, tujuane hapa. Kweli mtoto amekuja upya na anaonyesha yeye ni bora kuliko maelezo. Wasema kwamba jamani, mna uhakika Abbychami ni Mtanzania kweli? Nye huyu binti mnamwogopa, anamwogopa Mungu tu. Wasema kwamba this deserve the full edition. Jamani, mtoto ni hatari. I love the innovation and creative concept. Looking forward to hear your great work. Wewe ni moto wa kuotea mbali, wewe ni mkubwa kuliko hata hao wanaosema wamekutambulisha kwenye mziki. Wasema it's true, it's finally it's here. I have been waiting for a lifetime, lakini sasa imetufikia hatimaye. Abbychami, hongera sana binti yangu kwa mziki mzuri. Hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati kutoka baadaye, ndipo Mola akijalia kwa taarifa nyingi zaidi.